Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya IT pendwa, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Leo nitakuletea tips ndogo tu ya WhatsApp ambayo tips hii inahusiana na feature mpya au tunasema maboresho mapya yaliyofanywa na WhatsApp. Ukihitaji kupata feature hii utahitaji uweze kuupdate WhatsApp yako ili kuweza kutumia hii feature au kuweza kutumia setting hii. WhatsApp wamekuja na setting mpya ambayo itakuruhusu wewe kuweza kuedit message uliokwisha kuituma ndani ya ile time to live dakika 15. Yaani ndani ya dakika 15, mfano nikikutumia SMS labda tuseme mambo vipi, kwema kwema, labda nikakosea kuandika na nikatuma message hiyo, lakini ndani ya dakika 15 nitakuwa na uwezo wa kuibadilisha hii message na kuweza kuitumia. Naweza nikai click nikai hold, then baada ya hapo nitabonyeza vidoti vitatu, nitabonyeza vidoti vitatu vya kulia, nitabonyeza kipengele kilichoandikwa delete, sorry edit. Then baada ya hapo nitaweza nikabadilisha hii message, naweza nikaiandika mzima mzima huko subscribe please. Nikibonyeza done, hichi kidude kilichoandikwa done hapa, nikakibonyeza okay, unaona message yangu imebadilika na kuandika kuwa mzima huko subscribe please. Lakini ndani ya dakika 15 utakuwa unaweza kuedit chochote kile, yani ukiwa umetuma message yako ndani ya zile dakika 15 za mwanzo zitakuwezesha wewe kuiedit hiyo message kama ulituma kimakosa, aidha umemtumia mtu kimakosa, hii message ilikuwa sio yake. Kwa hiyo utakachokifanya, nitarudia tena, utahold hii message yako, utabonyeza vidoti vitatu, utagonga kidude kimeandikwa delete. Naweza nikafuta nikasema subscribe please, naweza nikasema subscribe please, subscribe channel yangu, usisahau kulike, sahau like na comment. Kama unavyoona hapo, nikibonyeza okay, message yangu itabadilika kabisa. Nikibonyeza tu okay, ujue message yangu lazima ibadilike. Kwa hiyo nikifanya hivi okay, kama unavyoona message yangu imebadilika moja kwa moja. Kwa hiyo hii feature update WhatsApp yako tumia, unaweza ukamtumia mtu zile dakika 15, ukamtumia mtu message kimakosa, dakika 15 za mwanzo utaweza kuibadilisha maneno. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.